You very much, our Speaker. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the clergy led by our Bishop Mangura, all other leaders present, Maasai le Mosiro wale Narok, Mrs. Yeso, Mairorokino Siye, Mrs. Yeso, Ashe oleng. Your Excellency, mimi naitwa Mheshimiwa Sonko, MCA wa hapa. Wewe unajua our last day ya siasa ulikuwa hapa Ntulele, ukaenda kuchaguliwa Jumanne, watu walikujazia kura. That's why you are here today as the president. Your Excellency, karibu sana Mosiro. Vile Mheshimiwa Aramat amesema he is very happy. I think I'm the happiest man ever. Kwa sababu the last time president alikanyanga hapa ni 1992, wakati wewe ulikuwa unapambana na ile maneno ya Youth for KANU, lakini sasa wewe ni rais, umetutembelea. Mheshimiwa, kwa sababu ya wakati, Your Excellency, wacha niombe vitu viwili tu kwa sababu ya wakati. Ya kwanza, Mheshimiwa, kwa sababu tuko hapa na hii ni Ntulele Secondary na hii ndio the biggest secondary school I have around. Your Excellency, vile we umefika hapa, wanafunzi wetu hapa hawana lab. Ukiweza kutusaidia na modern lab ndio watoto wetu waweze kusoma vizuri, tutashukuru, Your Excellency. La pili, umesikia vile Bishop Mangura amesema ya kwamba there is no road that connects Narok and Kajiado. And when you are deputy president, wakati tulikutembelea Karen, ulituambia wewe ukichaguliwa kama rais, kuna hii barabara kutoka Ewaso iende Oldoroko itokee hapa Ntulele, utatuwekea lami. Hiyo ukituwekea utakuwa umetuconnect, Your Excellency. Nikimalizia, on behalf of all the county assemblies, we say thank you so much kwa sababu umeweza kutupatia ile financial autonomy kama county assemblies. And Your Excellency, we know that you believe in devolution and you believe in fighting corruption. Niseme tu, Your Excellency, corruption imejaa kwa county governments. And the CEOs of county governments are threatening devolution just by ensuring that there is no oversight happening in the county governments. Your Excellency, tunakuomba wewe patia nguvu county assemblies na sisi tutakusaidia kupigana na hii vita dhidi ya ufisadi. Just because hatuna hiyo nguvu, you find MCAs are not able to discharge their constitutional mandates. And for those few wanaweza kufanya hivyo, wanakuwa threatened, wanakuwa intimidated to an extent that even their regions end up being sidelined in terms of development. Your Excellency, la mwisho, hawa MCAs wameniambia nikuambie wewe umekuwa jirani na wewe ni jirani mwema, lakini umekuwa ukikunywa chai peke yako. Tunataka kukutembelea nyumbani Kilgoris, tuongee kidogo ile maneno yetu ya nyumbani. Thank you so much, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Sonko. Your Excellency, kwa sababu leo tuko kwa madhabahu kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hatutakuwa na mambo mengi. Nasema tu jambo moja, Your Excellency. Huyu mtoto ambaye amezungumza hapa